Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, fa inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Waislamu, ndugu zangu, tunamsifu Allah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mimi na wewe kuwa Waislamu. Pia Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai katika siku ya leo ya Ijumaa, tumeweza kuiona sawa na mwezi mtukufu wa Rajabu, na hata leo ni tariki 13 za mwezi mtukufu wa Rajabu. Leo kumepatikana saumu ya bedha. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe na tukubalie ibada zetu. Allahumma amin. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina wa raditu lakum al-islam dina wa raditu lakum al-islam dina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha, anasema siku ya leo nimeikamilisha dini ya Uislamu. Siku ya leo nimekukamilishieni dini, wa atmamtu alaykum ni'mati, nikakutimizieni, nikakupeni neema zangu, nikakuteremshieni neema, na sio neema tu, wa raditu lakumul islama dina, nikakuridhieni ya kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki, Uislamu ndiyo dini ya ukweli. Tunalazimika tufate dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunalazimika tuwe chini ya sheria ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal muslima yajibu alayhi an yahmida Allah Ta'ala, inapaswa kwa Muislamu, ni wajibu kwa Muislamu yoyote kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala an hadahu lilislam. Tunalazimika tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza, kwa kutufanya sisi kuwa Waislamu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu wa pekee, tumemwamini Mwenyezi Mungu wa pekee, na wala Mwenyezi Mungu hatumshirikishi na yoyote Subhanahu wa Ta'ala. E Mwenyezi Mungu, ni wewe wa pekee uliyeumba mbingu na ardhi. Tunashahidilia kuwa wewe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala umetukuka, na machafu wamekupaka washirikina hao, wamekujalia kwamba wewe uko na mtoto, lakini Allah amekataa ndani ya Qur'ani akasema kwamba mimi Allah sina mtoto, lam yalide, sikuzaa, wala yulade, na wala sikuzaliwa, wala yakun lahu kufuwan ahad, na wala mimi Allah sifanani na yoyote duniani, na wala mimi Allah msinipigi mfano na kiumbe yoyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tunalazimika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya sisi kuwa Waislamu, aiwa wafaqahu ilai, na akatuwafikisha na Allah na akatujalia sisi kuwa Waislamu. Wa an yasala rabbahu jalla wa ala an yuthabbitahu ala siratul mustaqim, na tuzidishe dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuthibitishe sisi tuwe katika njia iliyonyooka. Allahumma hidina, Allahumma hidina siratal mustaqim. Allah, tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyooka. Wa innal umama al-kafira min hawlina yuhawiluna jahidina an yub'idu al-muslimina inda jadatu dinahum. Makafiri hao wasiokuwa Waislamu hao wanafanya mbinu zote, wanapigana watake watulete katika dini yao, wanatumia mapesa, wanatumia vyombo vya habari kuwateka Waislamu ili tuache dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Wadda kathirun min ahli alkitab, wanapenda hao makafiri hao, wanapenda hao wa ahlul kitabu, wanapenda hao manaswara na mayahudi. Lau yarudunakum min ba'di imanikum kufara, wanapendelea tuache Uislamu, wanapendelea tuache dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanani wanapendelea? Mayahudi na manaswara. Na kwa nini wanapendelea twende katika manaswara? Ndio maana wameandaa mambo yao ya uongo, ndio maana wameandaa mambo yao ya uongo, sikukuu zao za uongo. Ndio hiyo ilikuwa juzi ya tariki 25 za mwezi wa 12, wakaiandaa wakasema ya kwamba ni siku ambayo Yesu Kristu kazaliwa, ndiye Mtume Isa alayhi salatu wasalam. Hii ni siku ambayo wameipanga kwenye vitabu vyao na wanasherehekea ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa tariki 25 za mwezi wa 12, lakini Allah anakataa ndani ya Qur'ani. Na kwa nini wamfanye kuwa Allah yuko na mtoto? Mwenyezi Mungu alikataa, lam yalide, Mwenyezi Mungu hakuzaa, wala yulade, wala hakuzaliwa. Kwa nini hao manaswara wanaadhimisha, wanasherehekea ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa tariki 25? Wadda kathiru min ahli alkitab, wanapenda hao makafiri tusherekee pamoja nao, wanatuteka sisi Waislamu tuwe nao, waandae chakula, waandae vinywaji, watupe sisi Waislamu, watuambie kwamba yani Christmas nzuri, yani tusherekee sisi yote kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na hata baadhi ya Waislamu wamesherekea tariki 25 za mwezi wa 12. Allahu Akbar. Baadhi ya Waislamu wamesherekea tarehe 25 za mwezi wa 12, na hata wamewaletea chakula, wamekula chakula cha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kweli Waislamu, hii imani sio ya kwetu, hii imani sio ya kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha turidhia ya kwamba Uislamu ndiyo dini yetu, tuchukue mafunzo ya Uislamu, tukatae sikukuu zao hizo za Christmas, za Noel, za Bonane. Katika uongo mwingine ambao wameutengeneza, wakautengeneza ya kwamba Bonane, mwaka mpya, ni wa sisi yote. Na tuliyaona juzi baadhi ya Waislamu kwetu mjini kwetu Buterere wamesherekea Bonane, na hata wengine baadhi ya Waislamu wamekimbia barabarani, mwaka mpya, mwaka mpya. Subhanallah, subhanallah. Wewe Muislamu, hivi wewe unasherekea mwaka mpya? Wewe unajua mwaka wako wa Kiislamu? Wewe unajua mwaka wako wa Kiislamu? Tazameni kalenda ya Kiislamu, tuko mwaka wa 1447, tuko mwezi wa saba wa Kiislamu, ndio tuko mwezi wa saba. Wao wanasherekea mwaka mpya mwaka wa 2026 mwezi wa kwanza. Je, nakuuliza wewe Muislamu, huyo mwaka ambao wao wanasherekea na wewe Muislamu bandia unasherekea, je, ni mwaka wako? Je, ni mwezi wako? Hivi kweli Muislamu ulishindwa kutambua ya kwamba mwezi wa Kiislamu tuko mwezi wa saba, tuko mwezi wa Rajabu, tena mwezi mtukufu huyu wa Rajabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kweli ndani ya Qur'an katika suratu Tauba, anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, fi kitabillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha, Mwenyezi Mungu huwa anatambua miezi 12 ndani ya Qur'ani, miezi 12 ndani ya Qur'ani. Ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, na hiyo miezi minne mitukufu ndio huyu mwezi wa Rajabu. Tuko mimi na wewe tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajabu. Kwa nini wewe Muislamu unasherekea mwaka mpya tena mwezi wa kwanza? Makafiri wako wanatuteka polepole, wewe bana hauyaoni. Wewe Muislamu unaona ni kawaida kusherekea, wameandaa chakula. Sasa shekhe, wameniletea chakula, ni jirani yangu, ni mnaswara, tunaishi naye vizuri. Sikilizeni hoja za baadhi ya Waislamu ambao wako na imani dhaifu. Sasa shekhe, huyu ni jirani yangu huyu, tena huyu ni mpangaji wangu, kaniletea chakula. Sasa shehe, nikatae kweli? Nikikimwaga sinapata dhambi? Mimi nakuuliza hivi, Hivi kwa nini mbona mimi Mwalimu Masudi bwana hawakinileteagi hicho chakula mpaka wewe tu? Ni kwa sababu gani? Wanakuona kuwa msimamo wako sio mzuri wa dini. Muislamu bwana hauwezi kuwa na msimamo wa haki wa ukweli. Wakakuletea chakula cha mwaka mpya, wakakuletea chakula cha siku ya kuzaliwa Yesu Kristu. Subhanallah, hiyo siku ya kuzaliwa Yesu Kristu wameipanga si ya ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema takadu samawati yatafattarna minhu, mbingu zinakurubia kuachana achana, watanshaqu al-ardu, na ardhi inakaribia kupasuka pasuka, na sio kupasuka, watakhiru aljibalu hadda, na milima inakurubia kuanguka, kubinuka binuka. Kwa sababu gani Allah? Kwa sababu gani mbingu inakaribia kuachana na ardhi inakaribia kupasuka na milima inakaribia kuanguka? Ni kwa sababu manaswara wa Kristu wanasema ya kwamba yani Mtume Isa, Mtume Yesu Kristu atazaliwa tariki 25. Hiyo siku tu ya wao kudai kwamba Yesu Kristu ni mtoto wa Mungu, wao wanadai ya kwamba yani Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na mtoto. Hiyo siku wewe Muislamu unasherekea na unakula wali wa Christmas, wa Noel. Kweli Muislamu mzima wewe mwenye kujia, subhanallah. Wallahi ni jambo linasikitisha sana kuona Muislamu ngo eti na mimi nasherekea, wameniletea wali kwenye hotpot. Sa shekhe, nifanye aje? Niache kula chakula? Hivi wewe Muislamu, hivi unawajua hao manaswara wewe? Hivi wewe Muislamu, wewe unawajua mbinu? Wana mbinu mbaya hao. Sikilizeni jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunukulia, anatuambia siri za hao manaswara, siri za hao Mayahudi na manaswara. Anasema wadda kathiru min ahli alkitab law yarudunakum min ba'di imanikum kufara. Sikilizeni mbinu ya kwanza ya makafiri, wanataka kila siku kila siku watubadilishe misimamo yetu na imani zetu. Gisi wao wanakunywa pombe na sisi tunywe pombe. Gisi wao wanakula nyama ya nguruwe na sisi tule nyama ya nguruwe. Huwa wanasikia raha sana kumwona Muislamu anakula nguruwe. Na gisi wao wanaenda kanisani, wanataka na sisi twende kanisani. Gisi wao wanaabudu Butatu Mtakatifu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wanataka na sisi Waislamu twende tukaabudu Butatu Mtakatifu. Hizi ndo mbinu za manaswara. Na sio hiyo hiyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea anasema, yani wako na husda. Manaswara wako na husda ndani ya roho zao. Kwa nini Waislamu tuko kitu kimoja? Kwa nini Waislamu wakina dada wanajisitiri miili yao mizuri? Kwa nini wanaume wanavaa mavazi mazuri, lakini ukichunguza wao mabinti zao wakina swara wanavaa mavazi gani? Mavazi ambayo sio ya kuwaenea. Wanapendelea na wadada zetu wavae jipe fupi, wavae suruali za kubana, wavae yani sengle, kifua chao kionekane, ndio wanafurahi. Tuwe sawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na hao manaswara wanapenda sana, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wanapenda tukufuru, tumpinge Allah, tuseme ya kwamba Allah ni Butatu Mtakatifu. Wao wanasikia raha. Ndio Mwenyezi Mungu anatunukulia katika Qur'an, anasema yuwaddu kathira, anasema yani wanapenda tukufuru tuwe sawasawa kwenye imani moja. Wao wameandaa chakula cha bonane, wamepika, wanatuletea chakula cha bonane tule na sisi tule, tuwe kama vile wao, tumesherehekea mwaka mpya. Wanasikia raha sana. Wewe Muislamu unasema, ah, Sheikh, kwa kweli mimi nimesikia aibu kumwaga kile chakula, nimesikia aibu kumrudisha nyuma. Hapana, hapana, imani yangu na yao iko tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika Suratul Kafiruna, na ndio mada yetu, anasema qul ya ayyuhal kafirun, sema kuambia makafiri, La a'budu ma ta'budun, mimi Muhammadi siabudu mnavyoviabudu nyie manaswara, wala antum, na wala nyinyi, wala antum abidu ma abad, wala nyinyi manaswara bana hamuabudu ninaye muabudu. Sikilizeni mwisho wa aya, Mungu anasema lakum dinukum, nyinyi manaswara, nyinyi makafiri, mwe Mayahudi na manaswara mna sherehe zenu, lakum dinukum, mna dini yenu, mnafanyaga sherehe zenu za Christmas, mnafanyaga sherehe zenu za Bonane, na sisi Waislamu la wali ya dini, na sisi tuna sherehe zetu tatu kwa mwaka. Sherehe tatu, mbili zinafatana, mbili zinafatana na moja inakujaga kila wiki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema sherehe za Waislamu ni tatu, laidi ndogo na laidi kubwa na yaumul jumaa, kama siku ya leo. Hizi ndio sherehe za Kiislamu. Ukiulizwa sherehe za Kiislamu kwa mwaka ni ngapi, sema sherehe za Kiislamu ni tatu kwa mwaka mzima. Sasa ikiwa kama Muhammad aliwaambia, sema kuambia hao makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi Muhammadi siabudu mnavyoviabudu nyie manaswara. Bimaana wao wako na sherehe zao, tuache sherehe zao wafanye Waislamu. Kwa nini tunajumuika nao? Kwa nini hawa watu wako na husda na sisi Waislamu? Hivi mnadhani kama wanatupendaga hawa manaswara? Wewe unaishi naye hivi, unadhani ni mzuri wako huyo? Tumuulize Allah. Ikiwa kama Allah alishatuambia kama ni maadui zetu, tujitenge nao mbali. Sikilizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya sura Mumtahina, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, enyi ambaye mmemwamini Mwenyezi Mungu, msiwachukui hao manaswara na Mayahudi kuwa ni marafiki zenu wa ndani. Waislamu, Qur'ani ni tamu. Kama unaisoma hichi kitabu hichi kimemaliza hichi kitabu cha Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tattakhidhu aduwi. Tena Mwenyezi Mungu aliwaita kuwa ni maadui. Wana ni Allah, Mayahudi na Manaswara ni maadui wa Waislamu, tena ni maadui wa Allah na ni maadui wetu sisi Waislamu. Alafu wewe bado ungaliki unachukua siri zetu za Waislamu unawapelekea Manaswara. Hiyo ni aya ya kwanza. Sikilizeni tena aya ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walan tarda anka alyahudu wala naswara. Sikilizeni Mungu tena Allah aliwataja kwa majina. Walan tarda, na hao manaswara ndo Wakristo, na hao Mayahudi ndo dini yao, ndo kabila. Hii ni kabila, Mayahudi ni kabila, manaswara ndo dini yao. Walan tarda anka alyahud wala naswara hatta tattabi'a millatahum, Mayahudi na manaswara bana hawataturidhiaga sisi Waislamu wakatupenda mia kwa mia mpaka tuwafate kwenye dini yao, mpaka tule chakula cha bonane kama gisi wao wanakula bonane, mpaka tusherekee Christmas, mpaka tusherekee Saint Valentin, mpaka tusherekee sherehe za mama duniani. Nitakwambieni sherehe za kikafiri duniani, na Waislamu tunakuwa tunasherekea nao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tujitambue sisi ni wanani. Anasema Allah, waraditu lakumul islama dina, nimeshaka kuridhieni mwe Waislamu. Uislamu ndo dini yenu, chukueni Uislamu ndo dini. Dini yote zingine zitakuja kinyume na Uislamu, sio dini. Sio Allah alivyosema ndani ya Qur'an, na atakayechagua dini kinyume cha Uislamu huyo sitomkubalia maombi yake. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Na anasema Allah Subhanahu, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi ambaye mmemwamini Mwenyezi Mungu, jisalimisheni kwa Allah, tuingie ndani ya dini ya Allah kichwa na miguu, twende katika dini ya Uislamu, tuache dini zingine. Hizi dini za fake zimezukazuka tu juzi juzi tu hapo. Acha Muislamu anasherekea bonane. Huu ni mtihani kuona Waislamu wanasherekea, wanakesha mwaka mpya, tena mtu anakimbia barabarani mwaka mpya. Hivi Muislamu, hivi unajielewa kweli wewe? Hivi Muislamu wewe kweli unajielewa? Huyo mwaka ambao unakimbia barabarani na jasho ila kutoka ngo eti mwaka mpya. Ni mwaka gani kwanza? Ni mwaka wa 2026. Ni mwaka wa Waislamu huyo.
Unashindwa kujua mwaka wako wa 1447, unashindwa kuuelewa. Waislamu tuielewe dini ya Mwenyezi Mungu, tutanusurika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namtaka Allah msamaha makosa yangu, na nyinyi pia mtakeni Allah msamaha. Astaghfirullah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Islam, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema walladhina la yashhaduna zur, walladhina la yashhaduna zur. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema wazur, maana yake ni kusherekea sikukuu za kikafiri, na wale ambao na waaminifu na Waislamu wa kweli ambao ni wale wasiosherekea sikukuu za kikafiri, ndio Waislamu wa ukweli. Na ama Waislamu pirate na ama Waislamu wa uongo, tena watubie kwa Mwenyezi Mungu. Waliosherekea bonane wote warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waombe msamaha na wasirejeagi tena kusherekea mwaka mpya. Waombe msamaha wale waliokula chakula cha bonane. Waislamu waombe msamaha wale ambao waliokula chakula cha bonane, wale ambao walipokea zawadi ya mwaka mpya, wamtake Allah msamaha mapema sana, sababu ile sio imani yetu. Hapana, ile sio imani yetu. Sisi tuna imani yetu, lakum dinukum waliya din. Wao wana sikukuu zao na sisi tuna sikukuu zetu. Anatokea mtu mmoja Kigoma, Tanzania, na nataka nimjibu ule jamaa anajifanya kuwa yeye ni shehe. Sio shehe, kwa sababu sio kila mtu amevaa kilemba ngo ni shehe. Kuna watu wanakuja kupoteza umma. Kuna video imetrend sana mitandaoni, ule jamaa anakuambia mimi ni mtu wa Kigoma, naruhusu Waislamu wale katika sikukuu za Kinaswara, wale kwenye Christmas, wale bonane, wale. Huyu ni mzima kweli? Mnamuona huyu? Yaani watu wameshinda kanisani, watu wamelala wanakesha kanisani. Sikilizeni, watu wamelala wanashinda kanisani, wamekesha, wako wanamshirikisha Mungu kanisani usiku kucha. Ngoyeti wanaamka asubuhi wanapika chakula cha wao, wameshinda kanisani jana usiku mpaka asubuhi. Ngoyeti wamepika chakula wanawaletea Waislamu, tule mwaka mpya, ni siku ya kuzaliwa Yesu Kristo. Na wewe Muislamu unatetemeka sababu ya pilau. Subhanallah. Hivi sisi Waislamu tuko wapi? Watu wameshinda kanisani, wako wanamuomba Yesu Kristo. Unamuomba Mungu ambaye ni mwanadamu? Unajaribu kumuomba Mungu ambaye ni binadamu? Ngoyeti wametoka kanisani asubuhi, wanakuja mjini, wanapika chakula, kisha wanawaita Waislamu. Waislamu tuchangie. Mnaona sisi wote ni kitu kimoja. Nani akakwambia manaswara na Waislamu ni kitu kimoja? Nani akakwambia hivyo? Hapana, wao ni watu wa motoni, Sheikh. Ah, Sheikh, unawahukumu moto. Ni watu wa motoni kama wakifa pasina kutubu kwa Allah. Ni watu wa motoni manaswara. Sasa hivi wewe unadhani mtu ambaye alikufa, yoyote ambaye alikufa anaamini Utatu Mtakatifu ni wapi? Sinakuuliza ni wapi? Ni jikoni Sheikh, ni motoni. Fi nari jahannama khalidina fiha abada, watakufa na wataishi milele motoni. Kisha hao ambao wamelala wanakesha kanisani, ngo eti wanakuletea chakula cha bonane cha mwaka mpya. Hivi Muislamu, hivi unajitambua? Muislamu, hivi kwani unajitambua? Wanasema fala yajuzu lilmuslim qad radiya Allahu, wanasema fala yajuzu lilmuslimi qad radiya Allah billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadi sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula, yani an yusharika fi lihtifali au yuhanni bi sha'airi lkufri. Anasema yani haijuzu kwa Muislamu ambaye alimwamini Mwenyezi Mungu, yani haijuzu kwa Muislamu ambaye alimtambua Allah na akautambua Uislamu na akamtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, an yusharika, kushirikiana katika sikukuu za manaswara, katika mmoja miongoni mwa sikukuu zao. Wala ili jambo halijuzu kwa Muislamu. Muislamu ni kujitambua haijuzu.
Waislamu sikilizeni sharehe, yani sikukuu za manaswara, na ndo baadhi ya Waislamu wanazitembeleaga. Kuna sikukuu ndo hii ya rasu, wanasema Eidu rasu sana, ndo bonane ya mwaka mpya. Hii sio sikukuu ya Waislamu. Hii ni sikukuu ya manaswara, ya makafiri. Sikukuu ingine waidu shajara. Hii waidu shajara ni sikukuu ambayo inafanyikwa kule Espanya. Wao wanasherekeaga siku ya mti, ya miti kutoa matunda. Mnasikia sikukuu ni siku ya miti kutoa matunda, kama vile labda ya miti ya avoka, miti ya hembe. Wakati wa miti imechanua, matunda yametoka. Kule Espanya kule inakuwaga ni sikukuu kubwa sana, na hiyo sikukuu iliundwa mwaka wa 1594. Ndio sikukuu ya kusherehekea miti. Hizo tena sikukuu za makafiri. Ukasema sikukuu nyingine wa Idul Milad, sikukuu ya kuzaliwa Mtume Yesu, ndio ile tarehe 25 mwezi wa 12, Christmas, Noel. Hizi ni sikukuu za makafiri. Wakasema sikukuu nyingine wasema yani Idul Umm, ni sikukuu ya siku ya wakina mama duniani. Hamjawahi kusikia sikukuu ya wakina mama duniani? Inakuwaga sikukuu ya wakina mama duniani. Hiyo siku kama ni mke wako bana hatopika kutwa nzima, anakuambia ni siku yetu ya wanawake, siku ya wanawake duniani. Subhanallah. Hizi ni sikukuu za makafiri. Wakasema kuna sikukuu wa Idul Ummal, kuna sikukuu za wafanyakazi duniani. Nadhani zinakuaga mnapewa konje. Hizi ni sikukuu za makafiri duniani. Kuna kusema sikukuu yani wa Idul Maulid, na sikukuu za kuzaliwa. Sawa, hata baadhi ya Waislamu wanafanya sikukuu ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote ni sikukuu za makafiri, sio sikukuu za Waislamu. Bado ziko nyingi. Saint Valentin sisi tunaonaga Waislamu wanaendaga kwenye Saint Valentin. Allahu Akbar. Waislamu ambao watasherehekea Saint Valentin ni makafiri. Sheikh, ni makafiri. Waislamu tunarudia kusema, tunatangaza duniani, Waislamu ambao watasherehekea Saint Valentin ni makafiri. Makafiri tena ni wa motoni hao, ikiwa kama labda hawatatubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, sasa shekhe, wale Waislamu ambao wanakula wali wa bonane ni aje na wenyewe ni makafiri? Sasa wale ambao wanasherehekea wanakula wali wa Noel, wa Christmas, na wenyewe ni makafiri? Najua mmejaa humu ndani msikitini. Mnataka tu msikie na mwe hukumu yenu. Na mnaliaga nini sasa? Nakuulizeni kwanza, mnakulaga nini? Ah, shehe, ni rafiki yangu, ni jamaa yangu ameniinvite. Mbona mimi sitapata hata mwaliko wa kafiri kuniarifu kwake? Yaani wewe tu kila siku ni wewe. Waliokula wali wa bonane warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watubu tena waombe msamaha wa ukweli, na waliokesha na waliokimbia katika ule usiku wa kuamkia tarehe 1 mwezi wa kwanza wamtake Allah msamaha. Baadhi ya wakina mama wengi Buterere wamekunywa pombe na vijana wamekunywa pombe. Basi mimi nitakuogopeni mwe. Baadhi ya vijana wetu ni walevi, Sheikh, walevi sana, vitabangi wakubwa. Mtihani kumuona mtu kumuona Muislamu mzima kwa baba na mama, ungaliki unapiga maji, unapiga mitungi, unalewa mzee. Na hata watu wazima ni walevi. Mtu mpaka wapi Waislamu tunakataza kila pombe ni haramu, ni min amali shaitani fajtanibu. Mwenyezi Mungu amesema hilo ni matendo ya shaitani, acheni kunywa pombe Waislamu. Mwaka mpya watu wamelewa hadi wanajisahau kwenye wapo sababu ya mwaka mpya. Asemi mnasherehekea mwaka mpya kweli? Mna kikundi cha Mama Kimbo kimesherehekea mwaka mpya, mlipata habari? Mlipata habari? Mna kikundi cha Mama Kimbo kimesherehekea mwaka mpya, na hivi jana kimenitumia ujumbe, wallahi jana kimenitumia ujumbe kinaniambia mwambieni ya kwamba tuko na show kubwa pale Cibitoke pale barabara ya pili. Mnasikia kisi kinanitahadharisha, kinaniambia nitangaze. Mnasikia watu leo tuko tunawakataza, wanaona kuwa ni VIP kama niko na watukuza. Mimi si watukuzi, hapana. Akiwa wao wananitishia hali tena, wanamshtua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hivi Mwenyezi Mungu nadhani labda Allah anashindwa kuwachukua hao na akawa na, lakini Mwenyezi Mungu anawatizama. Fa umli lahum inna kaidi matin, vitimbi vya Mwenyezi Mungu ni vikubwa. Wao tunawaambia machafu, wao wanadhihirisha machafu. Sheikh, tukiwaambia machafu wao wanadhihirisha machafu. Ni aibu kuona ndoa za Kiislamu mnawaita wakina Mama Kimbo, mtihani, wakina Saint Speed, mtihani. Waislamu, ndoa ya haya tu, ndoa tuko tunakataza bonane, lakini miongoni mwetu hawa hawa baadhi ya wakina dada ambao wamejigrupe, wakina Mama Kimbo, wakina Saint Speed, wakina Kigodoro, wakina nani, wako wanajigrupe, na hata baadhi ya wavijana na wenyewe wako wanafanya vurugu mjini. Sheikh, ile siku ya bonane vijana wa Buterere wamejikusanya, wakakodesha basi, wakaenda bichi, na tuko nao msikitini, na kijana mmoja namuona yuko hapa na wengine yuko kule nyuma. Yuko kule nyuma, mstari wa nyuma. Wallahi nimeona kwa macho yangu ile siku ya bonane. Wao wanasikia raha, wanaona kama ni ujana sana. Wanamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku na dakika watu wanamkosea Allah Tabaraka wa Ta'ala. Tuko tunajifananisha na makafiri. Tuko tunajifananisha na makafiri hawa hawa wasiotupenda na hawatatupendaga kama jinsi Allah alivyosema, wala tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, tutawafata latattabi'anna sananu man kana qablakum. Mtume swalla salam anasema mtafata mwenendo wa wale waliokutangulieni. Kuna watu walikutangulia walikuwa na mwenendo mbaya, latattabi'anna sananu man kana qablakum shibran ala shibr, tutawafata wale waliotutangulia. Wakina Diamond wametutangulia kwenye maasi, na ndio vijana wa Bujumbura na wenyewe wako wanamuiga msanii Diamond kwenye maasi yake. Leo tuko tunamuiga Zuchu kwenye maasi yake. Leo tuko tunawaiga watu wa Jasumini kwenye maasi yao. Watu wa leo Waislamu, tutapiga kelele mitandaoni, kwenye mimbari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukataza na kukemea machafu yanayofanyika miongoni mwetu. Watu wanafanya maasi, tunaona tu ni vitu vya kawaida tu, ni vitu vya kawaida tu, lakini tutasema usiku na mchana kutahadharishana sana sana walevi, wazinifu, wanywaji wa pombe, wavuta bangi, wavuta sigara. Yote tutasema ni makundi ambayo yako kwetu Buterere. Yote tutasema. Kwa nini tusiseme? Kwa nini tusiseme? Kuna ambaye labda atanikataza mimi nisiseme? Hapana, hakuna hata mmoja. Hakuna. Hakuna. Vitisho vyao vitabakilia nyuma ya mlango pale. Ila tutamtangaza Allah, tutakataza mabaya, watu waache kufanya mabaya. Tujitenge na makafiri. La tattakhidhu aduwi wa aduwakum tulquna ilayhim bilmawadda waqad kafaru. Sikia Mwenyezi Mungu amesema waqad kafaru bima, wameshaga kufuru hao manaswara. Kwa nini tunafanya kuwa ni marafiki zetu, ni wapenzi wetu, tunachukua siri zetu za Waislamu tunawapeleka manaswara? Hapana, sio kweli. Tuwe nao lakini tuwe na tahadhari. Tuwe nao lakini tuwe na tahadhari. Muislamu usimpeleke ndugu yako Muislamu ukamshetesha kwa hao, ukajua kama wanakupenda. Hawakupendi wewe. Mwe bwana, hamkuona Marekani? Bwana, hamkuona Marekani, rais wa Marekani Donald Trump sasa mfukuza yule mama Muislamu na ni governor, kama ni governor. Si mliona? Mbona nadhani kamfukuzia nini? Dini ya Uislamu. Dini ya Islamu. Yule mama alikuwa anajitandia, anavaa vizuri, ni Msomali kule. Anavaa vizuri, sheriati nzuri, lakini huyu jamaa kaangalia, acha niweke sumu, nimfukuze kwenye kazi. Nini mnajua? Ni Islam. Walan tarda, au makafiri bwana hawatatupendaga. Tuikae nao, tuongee nao, lakini tujue ya kwamba hao wako na uadui na sisi. Walianzaga uadui tangu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa mimi na wewe leo tuko hapa. Islam, tujitahadhari na sikukuu zao, ndio pointi yangu. Sikukuu zao tuziache, wa celebrate wenyewe peke. Sisi tungoje laidi yetu insha Allah, itakuwa ni mwezi wa tatu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe uhai. Laidi yetu inawatoaga macho. Laidi yetu She wanakimbiaga mjini. Hivi mwe mnaonaga mjini? Hawawagi, tunavaa vilemba. Na wale walevi wote wanavaa koti. Na wale wafuta bangi wote wanavaa kravati. Jamaa silifuta bangi vizuri. She ni Liislamu lakini mashaallah. Laidi hiyo. Laidi. Wanakimbiaga. Wakina dada wanavaa nguo za bei, mama zetu, dada zetu anavaa nguo ya 500,000, 600,000. Lakini wao sikukuu zao wanavaga kombo. Wanavaga kombo. Sasa muone kule kuchagura kule Ruvumera. Sheikh. Ile dada zetu wanavaa from Dubai, joho la 300,000. Dada anaikongua, anakuambia laidi. Anatoka na takbira nyumbani, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sasa sisi tunatoka na takbira, wenyewe wanatoka na nini? Nani nakuulizeni? Yesu walikesha usiku, walikuja macho rouge, wanatoka kanisani. Mfino wafuta bangi. Mwenyezi Mungu tunakuomba utukinge na ukafiri ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba tushakuwa Waislamu, tufe katika dini yako ya Uislamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie dini yetu ya Uislamu iwe ndio dini ya haki ya Allah. Mwenyezi Mungu na malaika walimsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima warda Allahumma an khulafai rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabi rasulillah wa anna bifadlika ihsanika ya akramal akramina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikina. Qumu ila salati.